Welcome to DSM Media, Mhenga G on it, always at the top. Today, we're just focusing on the political mood of our nation. I mean, our country, Kenya. Oh, the crowd was swelling. The weight of it was manifest in the traffic.
Pale juu mnaniona vizuri, pale chini ya mti mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri, hapa mnaniona, hapo juu mnaniona vizuri.
All roads now are heading to Kajiado, Kisumu, Bungoma, countrywide. What is happening? What is happening? Everywhere. Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Sifuna, Sifuna. Sifuna, who are you? Are you the enigma?
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sema yako.
Oh, a poem was said yesterday or the day before yesterday.
Mbingu imesimama, taifa limetingika. Eti mwatena Sifuna ndiye mada ya sasa. Nyumba ya mulembe ni lelo, kama si lelo ni lelo luno. Wanahangaika wakisikia, sisi ndio Sifuna.
Oh my goodness. What's happening? Let's roll this into a summary of it. Twende nalo.
Yenye Ruto anatuwekelea ati sisi tunacheza isukuti peke yake, hatuna kura. We want him to see our votes.
And the atmosphere hung heavy with a clear message in quotes.
Iwapo tutaingiza serikali ya Linda Mwananchi hii, watu ambao tumefunzwa na baba kwamba lazima serikali iwe serikali ya maadili. Tuheshimu demokrasia, si ati kijana akipost kwa Facebook ama kwa Twitter anakujiwa na polisi. Sisi hatuwezi kubali utujengee barabara lakini utuue, kwani kazi ya hiyo barabara ni kuingiza mili huku nyumbani tuende kuzika. Si...
What the message? Guys, what the message? Some say Sifuna can't be the president, but the body doesn't show it. Some say Sifuna hana pesa, but wananchi say we will give him money. Some say Sifuna is still young, he doesn't know anything concerning the nation, he doesn't have connections. But the guy himself says he is the political son of Baba. Wherever Baba went, he was there. Watch at this.
Unajua ubaya wenu mkiniona hapa kwenye kijiji mnaona ni kama kwa sababu mmenizoea mimi ni mtoto wenu, mnaona huyu jamani wa siasa. Lakini hakuna ubalozi Kenya hii ambao hatujaketi kuzungumza. Kuna story nitakupigia siku moja kuhusu zile connections ambazo baba mwenyewe Baba mwenyewe amenipa mimi wakati ambapo alifanya hii kitu ya kuingiza chama cha ODM katika uhusiano na UDA.
Tafuta.
Alinituma nchi ya Italy, akaniambia Sifuna, haya mazungumzo yanaendelea kwa sasa hapa Kenya, labda yatakuwa magumu kwako. Nataka uende ujuane na viongozi wengine wa vyama katika mataifa ya Afrika. Nikaenda kule Italia, nikakutana na viongozi wakuu wa vyama vya Afrika. Huko ndo nilikutana na Mheshimiwa Tundu Lissu wa Chadema, nikakutana na Mheshimiwa Kizza Besigye kutoka Uganda, nikakutana na wale kina Tendai Biti kutoka Zimbabwe. Na ni watu ambao sasa uhusiano wetu umekuwa kiasi kwamba tumefanya mambo mengi sana pamoja.
Ikiwemo kwenda kutazama uchaguzi uliofanyika Somaliland mwaka I think ni wa 2025. Hawa mabalozi wote Kenya, unajua ubaya yenu.
The roads are now heading to Bungoma town. And you can see the weight of the spectacles. In the history of Kenya, actually, leaders have been there. The Enigma was there. Raila was there. I can say he was the political father of this nation, actually. He knew everything. He was there since independence. Amesumbuana na baba yake. He was there during the time of kina Moi. Kina Kalonzo wamekuwa pale. But now this young man is pulling out a crowd, ni kama anaenda kugawa mambo, anaenda kugawa huko gases, anaenda kugawa mattress, anaenda kugawa vitu. Who is this boy? Kwani ako na pesa hivi? But to the videos we are seeing is just a normal boy. Kijana ambaye amejitokeza wima na kusema ya kwamba to one term is the real deal. Who is he? The senator of the great Nairobi County. Alisema ya kwamba when Baba was there, alikuwa na majina kubwa kubwa. Lakini what about now? Amebaki tu na Senate. Lakini wananchi pale Taita Taveta, they are telling him what? They are changing him from all those names to HE. Do you know what HE means? Acha tumsikie mwenyewe akituambia.
Jambo la pili, wakati nilikuja hapa na baba mara ya mwisho, nilikuwa na majina makubwa, nilikuwa na mataji ambaye baba alikuwa amenipatia yeye mwenyewe. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini kawaida baba akikufa, wakora wanaingia wanachukua mjane, wakora wananyang'anya watoto yao mali. Wameninyang'anya katibu mkuu, wameninyang'anya kinara wa pale bunge, wamesema siwezi sema mimi ni SG tena, lakini vijana wamenihakikishia leo ya kwamba sio SG tena, ni HE. Munajua HE nyinyi?
Ukistaajabu ya Trans Nzoia, subiri uyaone ya Bungoma. Hatari hapa. Look at this boy. From when have you ever seen a leader anapewa pesa badala ya yeye kutoa pesa? Ol Kalou walituonyesha mambo. They told us that tunakula kwao, kura tunapiga nyumbani. Is this thing applying everywhere? People were chanting, tumepewa pesa na Ruto, tunakuletea uende umpeleke nyumbani. Kenya. Kenya is becoming a historic land. Kenya is okay, I don't know if the historians were saying the truth that Kenya is the cradle mankind of mankind. Actually, I don't get it actually. Because today Kenya utapata iko na hii story, kesho uko na story, wako na story ingine. Like, they are never bored. And Kenya is I think is the only nation ambayo iko na hii freedom. And I feel good to be among those people ambao wanatoka Kenya. To our jirani Tanzania, Ugandans, bana, welcome to Kenya. Welcome to Kenya where a leader anaenda ku campaign, then ni yeye anatoka huko na unga. Welcome to Kenya where a leader anaenda campaign, then anarudi na kuku ya supper. Watch out this video. Oh my goodness. Wanakuwa na wasiwasi wakisikia sisi ndio Sifuna.
SG walikuondoa wale wa tumbo lisiloshiba, seneti wakakuondoa kama kiranja wa wachache, wakadhani utakufa, kumbe ndiyo kufufuka. Wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Imagine a poem inatokea kwa rally ya huyu jamaa. People have been saying that, oh, tunajua handwriting ya Cleophas Malala. My people, Cleophas Malala kuna mahali anahusika na hili. Anyway, maybe they might be right, of course, because sahi Luhya leaders wote wameungana, they are saying Sifuna is the real deal. This is the first time almost 90% of the Luhya leaders wame come out and they are ready to support one man from their tribe ili akuje atoe Bwana Rais Ruto. And you can see from Natembeya the way he's coming out with his sign of Tawe. It's a very, very, very great moment in Kenya. And we saw in that live of Linda Mwananchi, the triumphant entry pale Bungoma, the national government, bwana, the national government, the team of the national government pia waliingia pale kuwatch. Actually, it was noticed earlier. Na viongozi wote wamejitokeza kusupport this guy Sifuna, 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 Sifuna.
Ndio kiboko ya wale wakora wawili, mmoja anaitwa Mudavadi, mwingine anaitwa Wetang'ula. Waluhya oye!
And Babu Owino said it, bila babu kuna sababu. Na bila babu kuna tabu, na ni babu kwa sababu. So hawa ni vijana ambao wanaaminika kuwa walikuwa stronghold ya ODM. Hata wakati Raila was there, Raila trusted these boys, these small boys vibaya sana. Do people feel like maybe the spirit of Baba is still moving across hawa vijana? Because look at ODM currently, where is it heading? ODM haina rally sahi ile strong. Okay, they have been, wamekuwa na hiyo rallies, wamekuwa na kila kitu, but look at what.